Gari alilotumia pia kusajiliwa. Agutu Rosa, KTN.
Tukiachana na hayo, sekta ya elimu nchini Kenya inaendelea kukabiliwa na mgogoro mkubwa, huku mfumo mzima kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu ukiyumbishwa na matatizo makubwa ya kifedha. Walimu, wanafunzi na taasisi za elimu wanahangaika kutokana na ukosefu wa rasilimali, wakati mvutano wa kisera na mdahalo mkali kuhusu ufadhili ukiendelea kushika kasi. Ann Musungu na kina cha taarifa hiyo.
Huku mgogoro wa ufadhili katika sekta ya elimu ukizidi, walimu sasa ndio wanaobeba mzigo mkubwa zaidi. Kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za uendeshaji shughuli za masomo kumewalazimu baadhi ya shule kuwatimua walimu wa bodi ya usimamizi, huku zingine zikikumbwa na msongamano wa wanafunzi na uhaba mkubwa wa rasilimali, hali iliyotishia kuangamiza ubora wa elimu nchini.
The schools currently have laid off most of their BOM teachers. Qualified, experienced BOM teachers are laid off as a result of lack of funds. This now has compromised the quality of education that is taking place in our institutions.
Lakini si hayo tu, walimu wanagenzi 20,000 wamejipata katika njia panda baada ya Wizara ya Fedha kutangaza kuwa hakuna fedha za kuwaweka kwenye kandarasi za kudumu. Kauli ya Waziri wa Fedha John Mbadi kwamba hakuna pesa imezima matumaini ya wengi, ikifichua uhaba sugu wa ufadhili na kukwama kwa sera.
In this financial year, and it was you, Chair, who asked, we have not provided money to convert the 20,000 to permanent and pensionable.
Vyuo vikuu pia vinazidi kuyumba, vikikumbwa na msukosuko wa kifedha. Waziri Mbadi akiashiria uwezekano wa kufutwa kazi kwa baadhi ya wafanyikazi, huku taasisi hizo zikilazimika kuchukua hatua kali za kupunguza gharama, na sasa ziko kwenye hali inayoweza kubadili kabisa mustakabali wa elimu ya juu.
Restructure public universities to reduce unnecessary administrative costs, and two, measures of staff right sizing and outsourcing of non-core services, and finally, rationalizing satellite campuses and considerations for disposing such assets to offset pending financial obligations, among others.
Wakati huo huo, Waziri wa Elimu Migos Ogamba amepuzilia mbali madai ya kupunguzwa kwa mgao wa fedha za elimu, akisisitiza kuwa Wizara ya Elimu haijapendekeza wala kutekeleza hatua yoyote ya kupunguza mgao huo.
Nobody, for example, nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Serikali za Kenya, Uganda na Tanzania.